Taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika kutoa vibali vya ujenzi zimetakiwa kuondoa urasimu katika utoaji wa vibali ili kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nape Moses Nnauye, wakati wa utiaji saini mkataba wa mashirikiano baina ya kampuni ya mawasiliano ya Zantel na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano, ambapo minara 42 inatarajiwa kujengwa kwa shehia 38 za Unguja na Pemba.
Nichukue nafasi hii kuziomba taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na kutoa vibali mbalimbali vya ujenzi wa minara hii, tupunguze urasimu ili tuwapunguzie muda wa kutekeleza miradi hii.
Aidha, amesema serikali inatambua umuhimu wa mawasiliano katika ukuaji wa uchumi na jamii, hivyo utekelezaji wa mradi huu utaongeza pato la serikali pamoja na kurahisisha mawasiliano kwa wananchi wote.
Serikali inatambua umuhimu wa sekta ya mawasiliano katika kuwezesha sekta nyingine kukua na kuchangia ipasavyo kwenye maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu. Katika kutambua umuhimu huo, kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi tuliahidi kwamba tutapeleka mawasiliano kila kona.
Awali, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Rahma Kasim Ali, ameipongeza serikali kwa kuboresha mfumo wa mawasiliano ili kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yao.
Tunaishukuru sana serikali kupitia UCSAF kwa kuona umuhimu wa kuhakikisha kuwa upatikanaji wa mawasiliano Zanzibar unaboreshwa, ikiwa ni chachu ya kuinua hali za kiuchumi za wananchi wetu. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na ndugu waalikwa, hafla hii ya utiaji saini mkataba baina ya UCSAF na Zantel ni mwendelezo tu wa mpango wa kuboresha mawasiliano katika sehemu maalum zilizoainishwa kuwa na changamoto za mawasiliano ya simu.
Mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote Justin Mashiba na mhasibu mkuu wa kampuni ya mawasiliano Zantel Azizi Saidi wameahidi kuendelea kushirikiana na kumaliza ujenzi wa minara hiyo kwa wakati pamoja na gharama zilizotumika katika ujenzi wa minara hiyo.
Zanzibar. Na baada ya tathmini hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweza kuainisha shehia 38 ambazo ndio zina changamoto, na katika baadhi ya shehia tutajenga mnara miwili kwa sababu unakuta terrain ya maeneo yanakuwa ni tofauti tofauti. Kwa jumla ya minara ambayo tutaijenga katika mradi huu ambao tunakwenda kusaini leo ni jumla ya minara 42, lakini katika shehia 38. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama ambayo tunategemea kuitumia kama ruzuku, kwa sababu serikali inatoa ruzuku na kiasi kingine kinachobakia wenzetu wa kampuni ya simu pia wanachangia. Kwa sababu
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mkurugenzi wa Mawasiliano Mhandisi Clarence Chokolezo amesema wizara imejipanga kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma katika maeneo yake.
Hiyo tumejipanga na kwenye huo mfumo wa anwani za makazi, mpango ni kuhakikisha kwamba mwezi Mei kila kitu kinakamilika na kila mtu anakuwa na anwani za makazi. Na nasema kila mtu ni pamoja na maeneo ya biashara, mahospitali, mashule na vingine vyote. Kwa hiyo serikali kupitia wizara yenye dhamana ya mawasiliano tumejipanga ipasavyo. Lolote litakalotokea ni kwamba kila mtu anaweza kupata huduma mahali alipo.
Mkataba huu uliosainiwa hapa baina ya kampuni ya mawasiliano Zantel kwa upande wa Zanzibar na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara 42 kwa shehia 38 za Unguja na Pemba, ambapo hadi kukamilika kwake utagharimu shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi.
Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safuria Mozart Trading Enterprise.